Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
The name Jesus can all the heavenly power.
Jina Yesu limebeba mamlaka yake.
The power is moving right now.
Nguvu inatembea sasa.
The power is moving right now.
Nguvu inatembea sasa.
There is this woman.
Kuna hii kitu kwa mwanamke.
A woman.
Mwanamke
You're not young.
sio kijana.
It just come makamo. Something happened to your first child
Kuna kitu kilitokea kwa mtoto wako wa kwanza.
when your child was young.
Wakati mtoto wako ni mtoto zaidi.
Praise God, hallelujah. Are we together? So you did something because it was continual sickness, facing some challenge you don't understand.
Kwa ulifanya kitu fulani. Kwa sababu alikuwa anaendelea na ugonjwa.
You don't understand.
Haukuelewa.
Someone advised you.
Kuna mtu alikushauri.
She was a woman.
Alikuwa na mwanamke.
About to go to witch doctor.
Kwa habari ya kwenda kwa mganga kienyeji.
Na huyu mtoto wa kwanza nayemuona hapa. Ni mtoto wa kwanza nayemuona hapa. You went there to solve it.
Ulienda kule kutatua.
There are some, it's like, asema yule agui alikuwa ndo dawa, yeye ni mtaalamu wa watoto. This is what they said. This is what they said to you, kwamba yule mtu agui ni mtaalamu wa watoto. Lakini alikupa dawa za kienyeji. You start feeding, kuogea, others kuogea. Kuogea. Mtoto wako akiwa yuko mdogo. Now the life of your child
Sasa maisha ya mtoto wako sio mazuri.
is not good. It's not good.
Sio mazuri.
You are here and you are a woman.
Uko hapa na ni mwanamke.
And the one who advised you, she was a woman about your child.
Na mtu aliyekushauri alikuwa mwanamke kwa habari ya mtoto wako.
You are here.
Uko hapa.
But I'm telling you, your child need total deliverance.
Lakini nakwambia mtoto wako anahitaji kufunguliwa kweli.
Total deliverance.
Kufunguliwa la sivyo
Otherwise, his destiny is going to be in miserable way.
hatima yake itakuwa ya ajabu.
I see your child, your first child, and then you are here.
Naona mtoto wako. Mtoto wako wa kwanza na uko hapa.
Uh-huh.
Ni mimi dadi.
Uh-huh.
Nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, kuna mama alinishauri kwenda kwa mganga wa kienyeji, tukaenda kwa huyo mganga, lakini hakumchanja chale, alisema anampa dawa. Na mtoto wangu wa kwanza maisha yake sio mazuri, ukimpeleka shule anaacha, na mpaka sasa hivi anavuta sigara, anavuta bangi.
Now, what I'm saying now, what I'm saying now, what I'm saying now, I see beyond your understanding.
Naongea nini sasa? Nasema nini sasa?
I see beyond your eyes.
Naona zaidi ya moyo wako. Naona zaidi ya macho yako.
I see beyond your understanding, beyond your eyes.
Naona zaidi ya moyo wako. Zaidi ya macho yako.
But God is saying, because you are here, it's going to be delivered.
Lakini Mungu amesema kwa sababu uko hapa anakwenda kufunguliwa.
It's going to be delivered.
Anakwenda kufunguliwa.
What I said, see your first child.
Nimesema naona mtoto wako wa kwanza.
Something happened there.
Kuna kitu kimetokea kule alipokuwa mtoto.
When he was child, someone advised the woman, and they missing the woman advice.
Kuna mtu alikuwa shauri na alikuwa na mwanamke.
When she was facing challenge, a different disease,
Wakati anapitia changamoto, ana ugonjwa, magonjwa mbalimbali.
different disease. Afya yake haikuwa nzuri akiwa mdogo.
Dadi, ni kweli.
Ukaenda hospitali because nothing happened.
Ndio.
Baadaye kushauri namna ya kienyeji.
Akaniambia niende kwa mganga, lakini anasema anatoa dawa, kwa hiyo hamchanji chale, na tukaenda dadi mpaka leo
What I said huyu mganga anaambia maugui, sio umesema cha kuagua, anamtamu dawa za nini? Za miti ya shimini shamba. What I said is something. I tell chale.
hakumchanja dadi, hakumchanja chale, alimpa dawa tukawa tunamwogeshea, alafu mpaka leo maisha yake sio mazuri, hata shule
What I said.
Nimesema nini?
What I said.
anakataa.
Nimesema nini?
That's what God was saying. That's why you need prophetic eye to save your soul, your children. To see beyond your understanding.
Unahitaji macho ya kinabii kuona Unaweza kuua watoto wako.
Sometimes you can kill your children. So today God is saying, it's going to be free.
Kwa leo Mungu amesema anakwenda kuwa huru.
As long as you are here, it's going to be free.
Na kwa kuwa uko hapa anakwenda kuwa huru.
As long as you are here, it's going to be free.
Kwa kuwa uko hapa anakwenda kuwa huru.
My eyes is open now.
Mashamba yanafunguka sasa.
I see the name Jesus.
Naliona jina la ndani.
I see you are in a problem.
Naona tatizo lako la ndani.
I see you are in a problem.
Naona tatizo lako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.